That's why kuna mahali tulisoma tukasema hivi, apataye mke amepata kitu chema, tena amepata kibali mbele za Mungu. You see? So, mwanamke kitu cha kawaida. Kwa kama amepata kibali mbele za Mungu, maana yake amepata kibali hata mbele za watu. Amepata kibali hata kupata mali, amepata kibali hata kufanikiwa, amepata kibali hata kupendwa. Anayesababisha ni nani? Mwanamke. Ndio maana kwenye kitabu cha Ufunuo sio ni 12:7 kuna mahali anasema Ufunuo 12 anasema hivi, kile kinywa, yule nyoka akafungua kinywa ila ameze yule mwanamke, kile akatoa maji ila amnyonye mtoto wa kiume. Anayesakwa na huyo nyoka ni mwanamke. Nyoka ni nani? Ni Ibilisi. Nyoka ni shetani. Kwa mwanamke, ili aweze kuiprotect familia yake, ili aweze kuisimamia familia yake, ni lazima ajenge madhabahu. Tangaza kujenga madhabahu kwa ajili ya familia yako dhidi ya uovu wote kwenye familia. Kinyume na hivyo utaonewa, kinyume utateseka, utalia. Sio kila vita tunaweza kupigana sisi, na sio kila vita tunaweza kushinda sisi. Kinachotusaidia ni madhabahu. Madhabahu ndio inatusaidia. Mungu anamwambia Joshua, unajua tena Mungu anamwambia Joshua jenga madhabahu, Musa jenga madhabahu, Gideon jenga madhabahu. Wote wanaambiwa wajenge madhabahu. Wote wanaambiwa wajenge madhabahu. Wote wanaambiwa wajenge madhabahu. Why? Kwa sababu kuna namna vitu vilikwama, kuna namna vitu vilishindwa kwenda.